Hali gani mpenzi mtazamaji wa SAVP TV popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi cha leo ambacho tunakwenda kuangazia juu ya chama cha wanafunzi wa Adventista wa Sabato walioko vyuoni, vyuo vikuu pamoja na vyuo vya kati. Na utakuwa nami mwenyeji wako Christopher Seto, natokea pia katika Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini siko peke yangu, nimeambatana na wenzangu. Nitaomba nao pia waweze kujitambulisha, nikianza na mkono wangu hapa wa kuume na kisha tutakuja kwa mkono wangu wa kushoto hapa. Karibu sana kaka, uweze kujitambulisha.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Lazaro Daniel Cosmas, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia ni miongoni mwa mwanaTUCASA katika chuo hiki.
Ndio.
Ninashukuru sana kwa nafasi.
Asante sana, karibu.
Mimi kwa majina ninaitwa Enoch Ayubu Yona, ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia kwa nafasi ambayo nimepata kwa siku ya leo ni mwenyekiti wa TUCASA katika kanda hiyo ya Dodoma.
Ndio. Ndio. Ninashukuru sana kwa utambulisho huo mfupi, na nadhani kabla ya kwenda mbele, hebu tuweze kupata ombi na kisha tuweze kuendelea. Na tuombe. Rafiki yetu mwema, tunasema asante kwa wakati huu umekuwa pamoja nasi. Tunaomba uongozi wako kwa pamoja nasi katika kipindi hiki kuanzia mwanzo hata mwisho. Ni katika jina lako Yesu, amina.
Amen.
Kama ambavyo mpendwa mtazamaji niliweza kukugusia hapo awali kwamba leo tunakwenda kuangazia juu ya chama hiki cha wanafunzi ambao wanapatikana katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Hawa ni wanafunzi ambao wanasoma katika vyuo vikuu na vyuo vya kati ambao wako chini ya kanisa la Waadventista wa Sabato, na leo tunakwenda kuiangazia katika kanda ya Chuo Kikuu cha Dodoma, yani UDOM, na hususan katika mada ya leo tutakwenda kuangazia katika idara ya miradi. Katika TUCASA kuna idara nyingi sana, lakini tutakwenda kuangalia zaidi katika idara ya miradi. Kuna nini katika idara ya miradi? Na nitaanza na swali kwa kaka Lazaro. Yeye alijitambulisha kwamba yeye ni miongoni mwa wanachama katika Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini amewahi kuwa mwenyekiti wa chama hicho cha TUCASA kwa muhula fulani hivi. Una ufahamu vipi mradi idara ya miradi katika Chuo Kikuu cha Dodoma, cha TUCASA katika Chuo Kikuu cha Dodoma?
Asante sana kwa faida ya mtazamaji katika kipindi cha leo. Mradi huu, kuna miradi mbalimbali katika chama hiki cha TUCASA, na katika miradi hii miongoni mwa miradi mikubwa ni mradi wa Costa.
Ndio.
Mradi huu wa Costa, kwa bahati ya pekee sana viongozi waliweka mikakati ya kufikia mradi wa Costa, na moja ya mkakati ambao ulianza ni mkakati wa ununuzi wa bajaji, na kwa namna ya kipekee sana mpango huu ulifanikiwa, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini vile vile kuna miradi mingine midogo midogo ambapo ipo kwa ajili ya uendeshaji wa chama, na hivyo ni muhimu sana kuwa na miradi ndani ya chama hiki, kwa sababu bila miradi chama hiki kitashindwa kujiendesha vizuri.
Ndio.
Zipo shughuli mbalimbali ambazo zinategemea sana mradi huu.
Nashukuru sana kwa majibu hayo mazuri. Mwenyekiti, sasa wewe ambaye ndiye mwenyekiti wa sasa wa TUCASA pale UDOM, wewe una mradi gani pale ambao kwa sasa upo kama mradi endelevu ambao sasa hivi upo tunavyozungumza kwamba ni mradi ambao upo tayari?
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake nyingi ambazo anazidi kutupatia katika maisha yetu.
Ndio.
Na kwa namna pekee nipende kuwashukuru wanachama wa chama hiki cha TUCASA hasa katika Chuo Kikuu cha Dodoma kwa namna ambavyo wanajitoa kwa nguvu zao, mali zao, muda wao katika kuifanya kazi ya Injili inaenda na watu wengi zaidi wanamwona Kristo kupitia wao.
Ndio. Ndio.
Tukumbuke hawa wako masomoni, lakini ukiachana na masomo hayo bado wanafanya mambo makubwa katika chuo kikuu hiki cha Dodoma.
Ndio. Ndio.
Kwa swali lako ambalo umeniuliza, moja ya miradi mikubwa ambayo tunayo katika chuo kikuu cha Dodoma kama chama cha TUCASA ni mradi ambao tulikabidhiwa kama viongozi, ukiwa ni mradi wa Costa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa namna pekee tumeingia katika uongozi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza kukamilisha hatua za awali za mradi huu wa Costa, kwa sababu mradi huu umekusudiwa kuanza na bajaji tatu ambazo zitaweza kuufikia kwa kiwango cha juu zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini mpaka sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tayari tumeshakamilisha hatua ya kwanza ya kuwa na kosta ya kwanza ya kanda katika kanda yetu ya UDOM.
Ndio. Ninashukuru sana na Bwana wabariki sana kwa hatua ambayo umeweza kuipiga.
Amin.
Sasa nirudi kwako mwenyekiti ambaye uliweza kuongoza pia chama hiki kwa muda fulani. Mradi huu wa Costa umeanza lini hasa? Na ulikuwa na matarajio yapi hasa na gharama zake zilikuwa zinakadiriwa kuwa ni kiasi gani? Karibu sana.
Asante sana, asante sana, nashukuru. Mradi huu wa Costa ulianza mnamo mwaka 2021 na tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021 ndipo huu mradi ulianzishwa rasmi kabisa kwa wanachama.
Ndio. Ndio.
Kikawaida huwa lazima kuwepo na makubaliano kati ya wanachama na viongozi.
Ndio.
Kwa hivyo mara baada ya makubaliano huu mradi uliweza kuanza. Na mradi huu wa Costa ulikadiriwa gharama ambazo ni takriban milioni 40 mpaka milioni 45. Lakini kwa sababu viongozi walifikiri kwa namna ya kipekee sana, mwaka huo walifikiri kwamba watakapoanza na bajaji tatu wataweza kufikia malengo, na bajaji moja ingegharimu kiasi cha shilingi milioni 8.
Ndio. Ndio.
Asante sana.
Mpendwa mtazamaji, utakubaliana nami kwamba vijana hawa wa wanachama wa TUCASA katika Chuo Kikuu cha Dodoma wameweza kufanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba wanafanikisha mafanikio ya mradi huu. Na sasa nirudi kwa mwenyekiti aliyeko sasa, Mr. Enoch. Mwenyekiti, mpaka sasa mmefanikiwa tayari kuweza kununua bajaji ya kwanza, na imegharimu kiasi gani, na mmetumia mbinu gani hasa mpaka kufikia ununuzi wa bajaji hii, kwa sababu sio swala dogo. Ya, karibu sana.
Nikianza hapo ndugu mzungumzaji, kiukweli tumefanikiwa kufikia hatua ya kwanza ya kuwa na bajaji ambayo iligharimu shilingi 8,350,000, tukawa tumeweza kununua bajaji hii ya kwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nitambue kwamba kazi hii haikuwa nyepesi, haikuwa nyepesi hata kidogo.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa namna ya pekee nipende kuwashukuru wadhamini mbalimbali ambao wamejitoa pia mali zao ili kuhakikisha kwamba miradi hii ambayo inaanzishwa na hawa vijana kwa kushirikiana na wanachama pamoja na hawa wadhamini tunaifikia na tunafika katika malengo ya juu zaidi. Na kwa namna pekee nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipomshukuru Mheshimiwa Priska Brighton.
Ndio. Ndio.
Huyu ni mkurugenzi wa rasilimali watu katika Wizara ya Maliasili na Utalii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa namna ya pekee na kwa ukubali wake ili kukamilisha mradi huu tulimuita, na kwa namna ya pekee ametushika mkono mpaka tukafikia hatua hiyo ya kuwa na bajaji ya kwanza katika mradi wetu huu wa Costa.
Ndio. Ndio. Ninashukuru sana. Mpendwa mtazamaji, vijana hawa kwa kweli wanastahili pongezi kubwa sana kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana, na nadhani hii itakuwa pia ni chachu kwa wanafunzi wengine kutoka katika vyuo vingine ambao pia ni wanachama wa chama hiki, kwa sababu ni chama ambacho kimeenea nchi nzima, kuweza kufanya namna njema na kuwa mfano kuweza kuboresha zaidi katika idara hiyo ya miradi. Sasa nitageuka kwa mwenyekiti mstaafu ambaye ni Mr. Lazaro Daniel. Mr. Lazaro, mradi huu umeanza muda kidogo kidogo umepita, nadhani ni tangu mwaka 2021 kwa mujibu wa maelezo yako, na nataka uniambie mlianzia wapi, mlikuta mradi uko wapi na mkaupeleka mpaka wapi na mkaishia wapi? Karibu sana.
Asante sana. Kama ambavyo amezungumza mwenyekiti wetu, kwa kweli haikuwa rahisi kama ambavyo mtu anaweza kufikiri.
Ndio.
Kipindi hicho ni kipindi ambacho viongozi baada ya kuja na njozi hii wakaleta kwa wanachama, wanachama walijitoa mali zao. Kila mwanachama alihusishwa kikamilifu kuhakikisha kwamba tunafikia katika malengo kadhaa.
Ndio.
Na kwa bahati ya pekee tulifikia kipindi cha uongozi wa mwaka 2021 walifikia kwa asilimia kadhaa.
Ndio.
Lakini kipindi cha uongozi wa mwaka 2022-2023 nao walipiga hatua kadhaa.
Ndivyo ambavyo maendeleo yalizidi kuendelea, na kipindi hiki cha uongozi wa ndugu mwenyekiti wetu Mr. Enoch Ayubu zilifanyika jitihada zingine ili kukamilisha kile ambacho kilikuwa kimeanza.
Ndio.
Na kitu ambacho ninajifunza hasa kwa vijana hawa ni kwamba mwenzako anapoanzisha kitu fulani na nikiwa ni kitu chema, ni vizuri kukiendeleza.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo vijana hawa pia wanastahili pongezi kubwa, kwa sababu walikubali kuchukua mizigo na kujitweka mizigo ambayo ilikuwepo haikukamilika, wakaiendeleza.
Ndio.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa majibu hayo mazuri. Sasa mpendwa mtazamaji, tunakwenda kuangazia kwamba nitageuka sasa kwa ndugu Enoch Ayubu ambaye ni mwenyekiti wa sasa. Mradi huu kwa ambavyo ulikabidhiwa, kwa sababu nawe pia umekabidhiwa na unaendeleza kijiti hiki cha kuendeleza kukimbiza kuhakikisha kwamba mradi wa Costa unaweza kufanikiwa. Unafikiri ni nini mafanikio yapi ambayo tunaweza tukayapata ikiwa mradi huu wa Costa utaweza kukamilika? Unafikiri ni vitu gani ambavyo chama kama chama cha TUCASA pale Chuo Kikuu cha Dodoma kitaweza kunufaika?
Nashukuru sana. Nianze kugusia kidogo katika mafanikio haya. Endapo mradi huu mkubwa wa Costa utaweza kukamilika,
Ndio.
jambo ambalo tunalikusudia, na kwa sababu hapo mwanzo nilianza kwa kusema kwamba kazi kubwa ya wanafunzi hawa ambao wapo katika vyuo vikuu na vyuo vya kati wapo ni kwa sababu ya elimu, lakini kwa namna pekee wamejitoa sana kuhakikisha kwamba wanawafikia watu wengi katika Injili na watu wengi wamuone Kristo.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo mradi huu wa Costa utakapokamilika katika 100% utasaidia kwa namna ya ajabu na namna ya pekee katika kupeleka utume ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma na nje ya Chuo Kikuu cha Dodoma.
Kabisa. Ndio.
Hiyo ndio tunaweza kusema kwamba ni kama foundation, yani ndio kila kitu. Kwa nini tuna huo mradi? Ni kwa sababu ifike hatua Injili iende kwa watu wengi zaidi na watu wengi wamuone Kristo kupitia hawa wanafunzi ambao wapo katika vyuo vikuu.
Ninashukuru sana. Mimi pia ninazidi kupata uzoefu kutoka kwa vijana hawa na kwa uongozi huu ambao ni thabiti kabisa. Nadhani ada tu ya wanachama kwa wanachama nadhani bado haitoshi. Ya, si ndio hivyo kaka Lazaro? Ya, nadhani haitoshi bado kuweza kuhakikisha kwamba maendeleo ya chama kama chama yanaweza kufanikiwa. Nadhani kwa hatua ambazo mmeweza kuzifanya ninyi za kuwashirikisha wanachama kutoa michango zaidi, lakini pia kutafuta wadhamini ni hatua ambayo umeipiga kubwa sana. Mimi nakupongeza sana kaka Lazaro, lakini pia nakupongeza sana kaka Enoki kwa hatua ambayo umeweza kuipiga. Na sasa umekwisha kuniambia kwamba tayari bajaji imekwisha kuinunua. Imekwisha kuanza kazi, na kama haijaanza kazi itaanza kazi lini, au labda kutakuwa kuna uzinduzi au na vitu kama hivyo. Unaweza pia ukatupa hints kama hizo ili tuweze kupata taarifa kama hizo. Karibu sana.
Okay. Bajaji hii tuseme haijaanza kazi. Bajaji bado haijaanza kazi, na tunachokisubiri ni uzinduzi rasmi wa bajaji hii.
Ndio.
Na kwa namna pekee na kwa neema za Mwenyezi Mungu, tarehe 1 ya mwezi wa 7 kwa maana ya Jumamosi, tutakuwa na uzinduzi rasmi wa bajaji hii ya kwanza ili iweze kuingia barabarani na kuendelea na shughuli za kuingizia chama hiki cha TUCASA mapato, na jina la Bwana litatukuzwa katika hilo.
Ndio. Ndio.
Kwa bado tunasubiri.
Nashukuru. Nashukuru sana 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 kwa majibu yako mazuri. Hakika vijana hawa wanastahili pongezi nyingi sana. Nitarudi sasa kwa Lazaro hapa tukiwa tunakaribia kuelekea miisho ya kipindi hiki. Nitaomba nikuulize kaka Lazaro, unafikiri unawashauri nini uongozi ambao umekwisha kuingia, lakini wewe unamaliza pia chuo hivi karibuni. Unawashauri nini viongozi ambao waliopo na wanaokuja juu ya kuendeleza idara hii ya miradi?
Asante sana. Kwa faida pia ya watazamaji katika kipindi hiki, wapo viongozi pia ambao wanatusikiliza na ambao pia tupo nao.
Ndio. Ndio.
Kwa hakika, jambo ambalo ni muhimu sana katika uongozi ni ushirikiano. Mnaposhirikiana jambo fulani linaweza kuinuka zaidi.
Ndio.
Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu sana, unapokuwa kiongozi, neno linawezekana lisikutoke katika kinywa chako.
Ndio.
Maana bila hilo imani yako pengine inaweza kuwa chini zaidi na ukashindwa kufanikiwa zaidi. Lakini katika yote ni kumshirikisha Mungu hatua kwa hatua.
Ndio. Ndio.
Bila Mungu hakuna jambo ambalo linawezekana. Ni hayo ambayo ningeweza kuwashauri kwa siku ya leo.
Ninashukuru sana, ninashukuru sana. Kaka Enoki, TUCASA kanda ya UDOM inapatikana katika jimbo la kati mwa Tanzania, yani CTF, lakini pia iko chini ya Union ya Kusini mwa Tanzania, yani STU. Huko pia nako kuna wanachama wa TUCASA na kama chama kina idara ya miradi, na kama idara ya miradi pia katika ngazi hizo tumeona kuna miradi pia mingine ambayo imeweza kubuniwa. Tumeona mradi wa STU kwa maana ya Union ya Kusini mwa Tanzania, wameanzisha mradi mkubwa sana wa kuanzisha ukumbi ambao utajengwa hapa hapa katika mkoa huu wa Dodoma. Lakini pia tumeona hata jimbo letu la kati mwa Tanzania, uongozi wa TUCASA pia bado umefanya mambo makubwa sana. Umeweza kununua shamba ambalo ni mradi pia mkubwa sana. Wewe umepokea kijiti cha kuendeleza mradi huu wa Costa na kwa strategy ya kwanza kwa kununua bajaji. Unafikiri ni miradi ipi mingine ambayo wewe kama mwenyekiti unaweza kaibuni ya kwamba inaweza ikaendeleza chama hiki cha TUCASA katika kanda ya UDOM?
Nashukuru sana Bwana Christopher, lakini kabla sijatoka nje na mradi huu wa Costa, natamani nizungumze jambo kwa sababu kanda ya UDOM imekuwa na miradi mingi na ni mikubwa ambayo inahitaji wakati mwingine nguvu na sapoti kutoka kwa watu ambao kwa namna ya pekee Bwana anawagusa na kuamua kuwatumia kwa mali zao.
Ndio.
Kwa sababu lengo letu ni kufikia mradi wa Costa na bado hatujafikia mradi wa Costa.
Ndio.
Nipende kutoa wito kwa watu ambao wanatusikiliza katika kipindi hiki na ambao tuko live kwao wanatuona.
Mm. Mm. Mm.
Sisi kama viongozi tunatamani siku moja hii njozi ikamilike.
Mm. Ndio. Mm.
Tusiishie kuwa na bajaji, bali ni kufikia mradi wa Costa.
Ndio.
Kwa hiyo nitoe rai, sisi tupo, lakini kwa namna ya pekee kama watakuwepo hawa watu ambao wanavutiwa na wanawiwa kufanya kwa ajili ya kazi ya Mungu, tunawaomba sana waweze kutuunga mkono na kutushika mkono kama vijana, ili tuweze kufikia hatua hii kubwa ya kuwa na Costa ya kanda ya UDOM.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Nadhani kwa hapo nitakuwa nimezungumzia vyema, lakini pia sambamba na hapo niguse pia kipengele cha muhimu.
Mhm. Ndio.
Tuna wanachama kanda ya UDOM ina wanachama ikadiriwa kuwa wanachama karibia 1500.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa namna pekee pia tunaomba wanachama tuendelee kuungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafikia miradi yetu.
Mm.
Ukiachana mradi wa Costa ambao umeshaanza kwa hatua za awali, tuna mradi mwingine ambao ni mradi pia tunakusudia kuwa ni mradi mkubwa na tayari kwa hatua za awali pia umeshaanza.
Ndio. Mm. Mm.
Ni mradi wa stationari.
Mm.
Tunatamani ifike hatua pia mradi huu tuwe na ofisi stationari, kwa sababu tunaelewa kule sisi ni wanafunzi, kwa huduma nyingi za stationari ni zinaenda katika ufanisi mzuri sana.
Ndio. Kabisa.
Kwa mradi huu umeshaanza kwa hatua za awali, lakini pia tunatamani kuweza kukamilisha na kuwa na stationari ambayo itakuwa ni kubwa na itahudumia na itasaidia kuingiza kipato katika chama cha TUCASA katika kanda ya UDOM.
Mm. Ninashukuru sana. Hakika mpendwa mtazamaji, vijana hawa wa TUCASA katika kanda ya UDOM wenye moto unaosema jihusishe kwa maisha ya umilele wanastahili pongezi kubwa sana kwa kazi ambayo wameweza kuifanya, na kwa iwe ni chachu pia kwa ajili ya wanachama wa TUCASA kutoka katika vyuo vingine, vyuo vikuu vya St John, ikiwa ni mipango, ikiwa ni vyuo vyote nchini Tanzania, kuona kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya jitihada katika idara hii ya miradi, kwani tumeweza kuona faida zake ni kubwa, kufanya uinjilisti, kupeleka wanafunzi katika mikutano mikuu ya summit, lakini pia kupunguza michango mbalimbali kwa wanachama. Hizo ni miongoni tu mwa faida ambazo zinatokana na miradi hii ya TUCASA. Sasa tunapoelekea mwisho, kaka Lazaro, neno lako la mwisho ni lipi kwa TUCASA kwa ujumla nchini Tanzania, lakini kwa idara ya miradi na kwa wanafunzi wanachama wa TUCASA kwa ujumla?
Naam, katika Biblia wa Filipi 4:13 neno la Mungu linasema, Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ndio. Naam.
Tumtangulize Mungu katika yote. Nashukuru sana.
Amina sana. Nitarudi pia kwako kaka Enoch Ayubu ambaye wewe ndiye nahodha katika chama hiki cha TUCASA pale Chuo Kikuu cha Dodoma. Una lipi la kuambia wanachama? Una lipi la kuambia watazamaji ambao wanakutazama, la kuwashauri kama wanachama wa TUCASA, lakini pia kuwashauri kama kanisa kwa ujumla? Karibu sana.
Nianze, umemalizia na kitu kinachoitwa kanisa. Kwa kweli tusilisahau kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni pamoja na Tanzania, kwa sababu kwa mipango yao mizuri wameweza kuja na vyama mbalimbali ambavyo vitasaidia katika malezi na makuzi ya vijana, hasa wanapokuwa katika, tuna chama cha ASA kiko katika shule za sekondari, lakini ukija vyuo vya kati na vyuo vikuu tuna chama kinachoitwa TUCASA.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Kwa ni hatua nzuri sana kanisa kwa ukubali wao na kuamua kuwa na vyama hivi. Kwa kweli vinasaidia sana. Vyama hivi vinawaelekeza watu na vijana hawa wa Kiadventista kumtafuta Kristo na kumfahamu zaidi wawapo katika masomo yao.
Naam.
Mimi nipende tu kushukuru kwa nafasi hii ya siku ya leo kwa wewe ambao ulikuwa unatufuatilia, lakini usisite kutufuatilia zaidi tukapopata nafasi. Lakini sisi sote tunapatikana katika Chuo Kikuu cha Dodoma, na nipende kutoa rai hii kwa nafasi hii ambayo tumeipata. Nipende kuomba sisi kama wanachama tuendelee kuunga jitihada ambazo viongozi wetu wanakuja nazo ili kuhakikisha kwamba kazi ya Injili inaenda na tunaimaliza kazi ya Injili kwa kishindo kikubwa, na zaidi ya yote tujiandae katika kumpokea Kristo ajapo mara ya pili.
Nashukuru sana. Na labda la mwisho kabisa kwako mwenyekiti, uzinduzi wa bajaji ni lini? Na je, kama mna media labda pengine social media watu wanaweza kwa follow kule ama wakafanya namna yote ili kuendelea kufuatilia taarifa zaidi kutoka katika uongozi wa TUCASA kanda ya UDOM?
Uzinduzi huu ambao tunatarajia kufanya tarehe 1 ya mwezi huu wa 7, tutakuwa mbashara, sababu kwa namna pekee tumepata nafasi ya kujumuika pamoja na TV hii ambayo leo wametupatia nafasi hii.
Ndio.
Kwa namna pekee tunachokiamini watakuwepo. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia matangazo hayo siku hiyo ili uone bajaji ambayo inaenda kuzinduliwa kwa kishindo kikubwa sana katika kanda hii ya UDOM. Lakini tuna YouTube channel ya TUCASA UDOM Zone. Pia matukio haya yatakuwa mbashara na yatakuwa yanapatikana katika YouTube channel yetu. Nipende tu kuwakaribisha, karibuni sana, hasa katika siku ya Jumamosi ya tarehe 1 ambayo itakuwa ni siku ya furaha sana kwa wanachama wa chama cha TUCASA katika kanda ya UDOM, lakini pia kwa wafadhili wetu ambao kwa takriban miaka mitatu wameendelea kuunga juhudi zao kuhakikisha kwamba tunaanza na hii miradi yetu ambayo tuko nayo. Kwa hiyo karibuni sana na Bwana awabariki.
Tunashukuru sana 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 sana. Nadhani hapa sasa tunakuwa tunaelekea mwisho kabisa wa kipindi chetu cha leo. Tunazo shukurani nyingi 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 sana ambazo tunatamani tuweze kuziwakilisha kwako wewe mtazamaji. Cha kwanza tunawashukuru sana sana SAVP TV kwa kuweza kutupatia kipindi hiki. Umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunawashukuru sana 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 mkurugenzi wa TV hii, lakini pia tunawashukuru sana wanachama wa TUCASA, wanachama wa TUCASA kanda ya UDOM na wanaTUCASA wote nchini Tanzania. Lakini pia tutakuwa sio wenye fadhila kama tusipotoa shukrani zetu kwa mchungaji wetu ambaye ni chaplain wetu Pastor Bunga Edward Detu ambaye anatuchunga pale katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Yeye ameweza kuwa pamoja nasi akituongoza katika kila hatua ambayo tumeweza kuipiga. Lakini pia ninawashukuru pia ninyi viongozi kwa kutenga muda wenu, kaka Lazaro Daniel, mwenyekiti mstaafu wa TUCASA kanda ya UDOM, lakini pia kaka Enoch Ayubu ambaye pia wewe ndiye mwenyekiti kwa sasa ambaye unaendelea kwa kushika wadhifa huo, kwa kutenga muda wenu na kuja katika kipindi hiki. Hakika tunaamini kwamba watazamaji kuna kitu fulani ambacho wameweza kutoka nacho, na tunaamini kama wanachama ambao wamekuwa wakiwafuatilia basi kuna kitu wameweza kujifunza. Tunawashukuru sana sana watazamaji. Bwana awabariki na kwaherini.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.